Sasa huyu mdada anaitwa Moremi, ni wale watu wazima ambao wamefanikiwa sana kimaisha. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa ofisini tu na miradi mingi. Mida hii anaongea na huyu mzee hapa kuhusu biashara, lakini wakati maongezi yanaendelea, kuna SMS nyingi sana zinaingia kutoka kwa wanaume tofauti tofauti, zikawa zinaingia kwenye simu ya huyu Moremi, akina Makindi, akina nani, na ukizisoma kwa umakini hizi SMS unaona kabisa hawa wanaume wote wana mahusiano ya kingono na Moremi. Yaani wanaume mbalimbali hapo, kuna Dani, kuna nani, wanaomba hela za mafuta. Kwa hiyo Moremi huwa anawanunua hawa wanaume wote. Tuelewana tu hapo baadaye. Sasa baada ya maongezi yale pale, Moremi ni mwanamke ambaye anajipenda sana, anazingatia sana muonekano wake. Sasa hata akiwa nyumbani, SMS bado zinaendelea kuingia tu kwenye simu yake. Wengi wanaomba kukutana naye tena, maana kila baada ya tendo Moremi huwa anamwaga pesa nyingi kinoma. Basi akatundika mkoba begani, kisha akawatoka kwenda kwenye kumbi za starehe. Sasa huko viwanja kuna mwamba akamfata akamwambia anataka kumnunulia kinywaji. Basi Moremi akamwambia si unaona tayari ninacho hapa. Basi mchizi akasema ah, basi nikununulie kingine. Moremi akasema kwa nini usiseme direct kitu ambacho unataka? Haina haja ya kuzunguka. Basi mchizi akasema okay, naitwa Timi. Moremi akasema majina hayana maana kwangu. Akanyanyuka akamwambia nifate. Basi mzee baba akafata pale. Wakaja paka nyumbani kwa Moremi. Moremi akamwambia hebu toa tisheti nione ninadili na mtu aina gani. Basi mwamba akatoa tisheti, Moremi akamcheki akamwambia panda kitandani, alafu malizie na hizo nguo zilizobaki. Basi Timi likaenda tu yani, hata alijiulizi ila vibenteni. Kwa hiyo kika happen. Basi wakafanya mambo ya mubashara huo usiku. Kesho asubuhi na mapema Moremi anajiandaa anataka aende kazini. Basi mwamba akawa bado amelala tu, ila Moremi akamwamsha pale na akawa amempatia pesa yake. Lakini mwamba akashangaa, hii ya nini? Moremi akamwambia kwa muda wako unaiweza kazi. Basi Timi akamwambia, yani hivyo tu ndio unanipatia pesa? Moremi akamwambia ndio, kwa hiyo hata hutaki namba yangu? Moremi akasema hapana. Akamuaga kisha akaondoka zake. Basi mwamba akashangaa kinoma, na Moremi huwa anafanya hivi kwa wanaume wote. Tutajua vizuri tu baadaye ni kwa nini. Eh bana, naitwa Davijo. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell. Sasa Moremi ana personal assistant wake au msaidizi ambaye anaitwa Jacob. Mara zote Moremi huwa anamjibu kavukavu kinoma maelekezo ya kazi, yani userious mwingi sana kinoma kati yao. Madam huwa acheki naye kabisa yani. Sasa Moremi pia ana shoga yake wa karibu anaitwa Kemi. Huwa anamwambia kila kitu mpaka issue yake ya kulala na wanaume bila kuwa na mahusiano nao. Basi Kemi akawa anashangaa, siamini mpaka leo bado unaendaga hivyo hivyo tu, yani bila mahusiano wewe ni ngono tu. Moremi akasema hiyo ndio nzuri zaidi. Wakacheka kinoma pale. Mwisho akaona waachane tu na hilo swala kwanza. Mwalimu akasema msusi wake anahama hapa, kwa hiyo hatokuwa na msusi na hataki kuanza kuzunguka Lagos nzima, anatafuta msusi mpya. Lakini rafiki yake akamwambia kuna mchizi mmoja anamjua ni msusi mzuri mno, lakini yeye anatoa huduma za nyumbani tu, yuko vizuri kinoma kwenye kazi yake na ni handsome sana. Moremi akasema handsome? Na we naye unataka kuni set up na msusi wako au? Kemi akamwambia hebu acha majivuno bwana, lakini hata hivyo sidhani kama ni type yako kweli eh? Basi Moremi akasema okay, utamwambia aje basi. Kemi akamwambia sawa, atamuunganisha naye. Haya, baada ya hapo, huyo hapa ndio msusi mwenyewe, jina lake anaitwa Osasa. Akapokea simu kutoka kwa Moremi. Moremi akajitambulisha kwamba ni rafiki wa Kemi. Akampigia mahususi kuweka appointment Jumamosi saa 7 mchana. Sasa akasema utanisamee madam, Jumamosi nzima niko booked. Moremi akasema nitalipia mara mbili, cancel hizo appointment zako zote. Sasa akasema hawezi kufanya hivyo kwa sababu aliwahakikishia kabisa wateja wake. Vipi Jumapili mchana baada ya kanisani kwenye saa 9 hivi? Moremi akasema saa 10. Sasa akasema sawa, basi saa 10 nitakuja. Moremi akamwambia basi usichelewe. Osasa akasema basi sitochelewa. Basi madam akakata simu, lakini akavutiwa sana na misimamo ya Osasi. Basi Jumapili ilivyofika, Moremi yuko zake hapa biza anafanya kazi nyumbani. Mara Osasi akaingia na vitendea kazi vyake, akamsogelea madamu akasema samahani, mlinzi akaniambia niingie tu kwamba ulikuwa unanisubiria. Moremi kimya tu kama vile hajamsikia, lakini baada ya sekunde kadhaa ndio akamgeukia akamuuliza, wewe ndio msusi? Mchizi akasema ndio, na aitwa Osasi. Basi na yeye akajitambulisha, naitwa Moremi. Anamshangaa kinoma muda huo. Mchizi akauliza, niweke wapi vifaa? Moremi akasema Kemi anakusifia sana.
Mchizi akasema nafurahi, sijawahi kumwangusha. Moremi akasema lakini standardi zake zinatofautiana na zangu. Mwamba akakohoa tu pale akasema kweli leo akakutana na watata. Akauliza tunaanzia wapi? Moremi akasema kawaida tu, lakini yenye mvuto wa kifahari. Mchizi akasema sawa, umefanya hii kazi kwa muda gani? Sasa akasema ni kama miaka 10 hivi. Na unapenda unachofanya? Sasa akasema tu ndio, tena sana, kwa sababu kwake sio issue ya nywele tu. Kwa hiyo ni nini? Mchizi akasema ni confidence. Pale mwanamke akijisikia vizuri kuhusu yeye mwenyewe, confidence inaonekana. Moremi akasema maneno ameyaelewa sana kutoka kwa Mwamba. Akamwambia unaweza ukaweka pale na hizo hapo ndio nywele. Basi Mwamba akaanza kazi. Kuna wigi moja alikuwa analinyosha, anafanya mambo kitaalamu mno. Moremi akajikuta anamwangalia tu muda wote. Nywele ilivyokamilika akawa amemvalisha. Kwenye kumtengeneza pale Moremi akili yake iko mbali kinoma. Osasi akampatia kioo ajiangalie. Moremi akajiangalia akaipenda sana ile nywele. Hakutegemea kabisa kama jamaa angeweza kutoa kitu kama hiki hapa. Akanyanyuka akaenda ndani, akarudi na bunda la pesa akamshikisha Osasi. Sasa akauliza mbona hela nyingi sana? Moremi akamwambia hiyo ni tip tu, uko vizuri sana kwenye kazi yako. Osasi akasema asante sana madam. Mwalimu akamuuliza kwa hiyo mara zote unafanya vitu kiprofessional hivi? Osasi akasema anajaribu tu. Moremi akauliza tena, unaichukulia serious sana kazi yako si ndio? Mchizi akasema ndio, nashukuru kwa kila kitu madam. Moremi akanamwangalia tu Mwamba, lakini Mwamba akamwambia uwe na siku njema madam. Moremi akamsogelea kisha akamwambia na wewe pia, kisha akasogea pembeni akajisemea tu kimoyomoyo, acha michezo ianze. Basi bwana, kesho yake sasa Osasi akiwa nyumbani na washikaji zake walikuja kumtembelea Po na Tayo. Po akawa anamuuliza Osasi, vipi kuhusu ule mpango wako wa kufungua saluni, umefikia wapi? Osasi akasema bado anafuatilia, kuna ndugu yake kamuunganisha na baadhi ya wawekezaji ambao ana kikao nao mida ya saa 7 mchana. Basi akasema sawa, lakini akasema vipi sasa mashuga mami wako hawezi wakakupa hata na ila milioni 100? Wewe una wateja matajiri bana, alafu ni handsome pia. Po akasema mbona unaongea kama vile umjui jamaa? Huyu si pastor, anaweza akawa na shuga mami kweli, lakini yeye ndio akawa analihubiria matendo mema. Sasa akamwambia wazee, hofu ya Mungu ni kitu cha muhimu jamani. Sasa kuna maana gani ya kupata kila kitu humu duniani alafu unapoteza roho yako? Akasema angalieni huyu jamaa uko slow kinoma, kwani unafanya hivi aisee? Sasa akamwambia hebu mwacheni bwana, Mungu mwenyewe atamtumia msaidizi wangu wakati ukifika. Haya bwana, siku hiyo ikawa imepita. Sasa Moremi akawa amemtumia meseji tena kibenteni chake mwingine, akamwambia aje kwake saa 4 usiku. Sasa yeye akasema chapu mno, atakuwepo eneo la tukio. Baada ya muda Tei akawa amefika moja kwa moja chumbani mzee baba, shughuli ikafanyika. Remi akawa anamwangalia tu mchizi alivyolala, akawa amemkurupua, oa, muda wa kuondoka umefika. Sasa Mwamba akawa anasema amechoka haya mambo, yeye ana hisia naye, anataka waingie kwenye mahusiano. Lakini Moremi akasema oh, kwa hiyo nisikutumie ile 500,000. Lakini Mwamba akasema hiyo itume tu. Moremi akacheka kinoma, akajua tu huyu tapeli. Akamtumia michuzi yake ile pale, na Tei akashuka akaanza kuvaa nguo ili aweze kuondoka. Moremi huwa analipia kila kitu baada tu ya tendo na hakuna hisia zozote, tutajua tu ni kwa sababu gani. Sasa huko sasa anaendelea kufanya interview na wawekezaji tofauti tofauti ambao watazamini saluni yake ambayo anataka kuifungua, lakini mara nyingi akawa anakataliwa tu. Basi akiwa anaendelea na shughuli zake, simu ya Moremi ikawa imeingia. Ili anapokea tu hivi, Moremi akamwambia Jumamosi saa 7 mchana. He, hiyo haina hata salamu mzee baba. Sasa akasema sawa tu, haina shida. Moremi akasema usichelewe, lakini Mwamba akasema sitochelewa. Basi simu ikakatwa. Huku Moremi akawa amekutana na Kemi, akaanza kumsifia sana Osasi kwamba msusi wake yuko vizuri mno, amemfanyia booking tena. Kemi akacheka kinoma, kisha akamuuliza una uhakika lakini umembook tena kwa sababu tu ya uwezo wake wa kutengeneza nywele au kuna mambo mengine? Moremi akasema kwani haiwezi kuwa vyote vyote? Basi wakacheka kinoma pale. Kivi akasema Osasi ni mwanaume mwenye adabu sana, huwezi ukamnunua. Moremi akasema kila mtu ana bei yake. Wakacheka kinoma, pesa siipo. Basi bwana, Jumamosi ilipofika Moremi akasema, Osasi umefika ndani ya muda. Mwamba akasema ndiyo, nilikwambia nitawahi. Moremi akasema okay, rafiki yangu ana birthday kesho, kwa hiyo nilikuwa nafikiria nywele fulani hivi ya kifahari. Osasi ikabidi amwangalie vizuri sasa ili ajue anaanzia wapi, ila akili sasa ya Moremi ilipo. Osasi akaanza kazi. Akiwa anaendelea na kazi, Moremi akamuuliza, vipi, mbona hauna saluni au haupendi? Osasi akasema anatamani sana kupata saluni yake, lakini bado hajafanikiwa kwenye hilo swala. Moremi akauliza kwa nini sasa? Chizi akasema bado anatafuta wawekezaji. Oh, Osasi akasema hasio kwamba nakuomba wewe ndo uwe mwekezaji, hapana, nakwambia. Moremi akamsogelea karibu kisha akamwambia, haya vipi kama nimevutiwa kuwekeza? Ah, sasa unavutiwaje kuwekeza na bado unijui? Lakini Moremi akasema nakujua vya kutosha, una kipaji, una nidhamu na una passion kubwa sana na unachofanya na unajua kuhudumia wateja vizuri, wachache sana wanaofanya hivyo. Osasi akashukuru tu. Hapo hapo Moremi akawa amepokea simu kutoka ofisini. Alipomaliza kuongea tu na simu, Osasi naye akawa amemaliza kuandaa lile wigi, akawa amemuonesha. Akamuuliza unalionaje? Kwa mara nyingine tena Moremi akawa amelipenda kinoma, mpaka akasema ataonekana kama binti wa miaka 25 akilivaa hilo. Lakini Osasi akamwambia siku zote unaonekana binti wa miaka 25. Sasa mwamba akawa amemsifia pale. Basi mwanadada ilimchukua kinoma, akasema nionyeshe mpango wako wa kibiashara, unaweza kunitumia kwa email? Mwamba akawa haamini kweli. Remi akasema ndiyo, ataipitia na atamwambia anafikiria nini. Osasi akasema sawa, atafanya hivyo, amtajie tu email yake. Remi akasema tayari nimekutumia kwenye WhatsApp na tayari nimefanya malipo ya hili wigi. Osasi akapokea notification, hela nyingi kinoma. Remi akasema hiyo sio kitu kwangu, lakini Mwamba alishukuru tu. Remi akamwambia inabidi uanze kuniita Moremi, nasisitiza kabisa kwenye hilo. Osasi akasema sawa tu, Moremi. Mwamba alivurudi nyumbani akawaambia washikaji zake kwamba Moremi kamuomba mpango wake wa biashara. Po akasema vitu vya sugar mami vimeanza sasa. Osasi akamwambia wazee wala hata sio hivyo. Po akasema sio hivyo ndo nini? Unahisi anafanya hayo yote tu kwa sababu ya moyo safi? Osasi akasema ndio hivyo. Po akamwambia mzee, muda sio mrefu utaambiwa ushushe suruali hiyo. Osasi bado akawa anatetea tu kwamba Moremi sio mtu wa aina hiyo bwana. Basi Osasi alimtumia Moremi mpango wake wa biashara na Moremi akawa anaupitia hapa. Baada ya kuupitia akawa amemtumia message Osasi kwamba aje ofisini kwake kesho mapema sana. Osasi akajibu kesho mapema mno atakuwepo hapo. Lakini ukiangalia message ya Osasi bado anamwita Moremi ma, hilo likamkera kinoma sana Moremi. Ila akasema tutaona tu huko mbele itakuwaje. Kweli mzee, kesho yake mapema mno Osasi akaja hapo ofisini, kala suti safi kinoma, akamwambia sekretari kwamba amekuja kumuona Moremi. Sekretari akamuuliza jina lake nani, Mwamba akamtajia. Sekretari akampigia Moremi akamwambia Mr. Osasi yuko hapa nje amekuja kumuona. Moremi akamwambia subiri hapo namalizia kikao. Basi Osasi akakaa kusubiri. Baada kama ya nusu saa hivi simu ikaita. Moremi akamwambia sekretari amruhusu Osasi aingie. Sekretari akamwelezea mchizi ofisi ilipo. Basi Mwamba akawa amezama ndani. Kufika ndani, Moremi akamwambia amepitia proposal yake iko vizuri sana. Basi Osasi akawa ameshukuru sana, lakini Moremi akamwambia issue tu ni kwamba unafikiria kidogo sana, fanya vitu kwa ukubwa. Akanyanyuka akamsogelea akamwambia niko tayari kukufadhili kwa 50% na nina uhakika kabisa wa kupata wawekezaji wengine wa kumalizia hiyo 50 iliyobaki. Osasi akafurahi kinoma. Moremi akamwambia tusherekee sasa, hebu twende dina. Muda huo ameweka mikono kwenye mapaja ya mchizi anampapasa hivi, na baada ya dina tutaenda kwangu. Mchizi akauliza kwenda kwako kufanya nini? Moremi akamwambia Osasi bana, hebu acha aibu, we ni mtu mzima ujue. Osasi akasema kwa hiyo unataka kuwekeza kwenye biashara yangu kwa sababu kuna kitu unahitaji? Moremi akasema hapana, hii ni biashara yenye msingi thabiti, sijui unanielewa, hii ni biashara yenye msingi thabiti na pia ninakupenda, vyote vinaweza kwenda kwa pamoja, si ndio? Osasi akakataa. Moremi akauliza ni kwa sababu hujavutiwa na mimi au? Osasi akasema sio hivyo, unanivutia sana, lakini kama kuna chochote kingetokea kati yetu isingekuwa kama hivi, kusingekuwa na miamala. Osasi, kila mtu anatamani sana kupata hii nafasi. Osasi akasema kweli, lakini mimi sio kila mtu. Moremi akasema hii ndiyo aga tunaita maamuzi mabaya ya kibiashara eh? Osasi akasema ndiyo, yeye yuko tayari kupoteza tu. Akamtoa mikono yake akamwaga na akawa ameondoka. Moremi akabaki anashangaa, akasema inayovutia sana hii. Mwanadada ameanza Kumwelewa mwamba. Na hapo ndio mwisho wa kipande hichi cha kwanza, na movie inaitwa The Time Moremi Fall in Love. Tukutane kwenye kipengele kinachofuata. Naitwa Davijo, usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell.